Imechoka. Leo nimetembea kilomita karibu 16 kutoka Buhongwa. Miguu yangu imechoka. Roho yangu ni nyeupe. Moyo wangu ni mweupe. Na moyo wangu ni mweupe kwa sababu Mwanza imeitikia. Wote tulio hapa leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumechoka. Tumechoka kwa kutembea sana leo. Mioyo yetu ni myeupe. Tumechoka ndugu zangu, tumechoka sana. Tumechoka kuonewa na CCM. Tumechoka kunyang'anywa kwenye pamba zetu tunayolima pamba. Tumechoka na maisha magumu yanayotokana na tozo za Samia. Tumechoka na kodi zinazotutia umaskini za Samia. Tumechoka na ushuru. Tumechoka na ada. Tumechoka na mateso ya Samia na CCM yake. Tumechoka na bei za bidhaa muhimu. Chakula hakiliki tena. Sukari haikamatiki. Nyama hatuli. Tumechoka na njaa. Tumechoka na mgao wa umeme wa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi nimeona tangazo la TANESCO la mwaka 75, mwaka 1975, karibu miaka 50 iliyopita, wanatoa taarifa ya mgao wa umeme. Miaka 50 baadaye bado tuna mgao wa umeme. Tumechoka. Tumechoka kunyang'anywa maeneo yetu ya biashara sisi wamachinga. Tumechoka kunyang'anywa maeneo yetu ya kilimo. Tumechoka kunyang'anywa makazi yetu. Tumechoka kunyang'anywa maeneo yetu ya ufugaji. Tumechoka kunyanyaswa tukiwa wavuvi tukiingia ziwani. Tumechoka kunyanyaswa tukiwa wafanyabiashara hapa mjini. Zaidi ya yote ndugu zangu, zaidi ya yote tumechoka kuibiwa na CCM na viongozi wake na watendaji wake na wafanyabiashara wake. Tumechoka kuibiwa pesa zetu za umma yetu tena, misitu sio yetu tena, hifadhi za taifa sio zetu tena, bandari sio zetu tena. Tuna nini sisi? Tumechoka, tumechoka, tumechoka ndugu zangu, tumechoka kuibiwa chaguzi zetu. Tumechoka kuibiwa chaguzi zetu. Tumechoka kutawaliwa na watu tusiowachagua. Sasa nataka tuelewane hapa, manake nitatumia muda kidogo hapa. Iko hivi, leo hii hapa tuliposimama kwenye nchi yetu yote tunatawaliwa na viongozi wa vijiji, vitongoji na mitaa Chaguliwa na mtu yeyote nchi nzima. Mnanifahamu? Ukienda bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wananchi wa Mwanza, kwenye bunge letu, mimi nasoma sana, mimi ni mjuaji wa mambo haya. Sasa kwenye bunge letu, ndugu zangu, ukijumlisha matokeo ya ubunge ya kila jimbo la Tanzania hii, yapo yametajwa, yametangazwa kwenye gazeti la serikali, ukayalinganisha na matokeo yaliyotangazwa na tume kwenye ripoti yao ya uchaguzi, kuna kura feki zilizopewa wabunge wa CCM takriban milioni 3. Mnanifahamu? Waliopiga kura za ubunge watu takriban milioni 11. Taarifa ya tume inasema waliopiga kura ni watu milioni 14. Kura milioni 3 za wabunge ni za uongo. Na mnafahamu yule mwenda zake wao alisema, niwe wabunge niwe, kama isingekuwa niwe, nani angechaguliwa? Kuna kura za uongo milioni 3, na hizo unazipata kwa kulinganisha matokeo ya wabunge kila jimbo na ripoti ya tume yenyewe. Kura milioni 3 za uongo za wabunge wa CCM.
Sema baba usiogope.
Twende kwenye urais. Twende kwenye urais. Hatuna rais aliyechaguliwa na mtu yeyote. Nitawaambieni, sheria ya uchaguzi inasema, sheria ya uchaguzi inasema tume inatakiwa itangaze matokeo ya rais jimbo kwa jimbo, nchi nzima, ili watu wajue wa kila jimbo, sisi jimboni kwetu tulimpigia kura kiasi gani Magufuli na Samia wake, Tundu Lissu na mwalimu wake na wengineo. Haya matokeo ya jimbo kwa jimbo hayapo, hayakutangazwa. Mnanielewa? Samia ni rais aliyetangazwa tu, walitangazwa, hawakuchaguliwa. Ushahidi wa kuchaguliwa haupo. TUMECHOKA kuibiwa uchaguzi, na maana hiyo. Mnanielewa? Sasa niendelee. Tunaibiwaje uchaguzi? Kwa sababu leo tunazungumza habari ya sheria. Hii sheria tunasema ziondolewe. Tusipoelewa matatizo ya sheria zetu, hatutaelewa kwa nini tunapambana kuondoa hii sheria. Ndugu zangu wa Mwanza na viongozi wenzangu, tunaibiwa uchaguzi kwa utaratibu wa hovyo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Nyie watu wa Mwanza, sijui kama mnafahamu, mkoa wa Mwanza kwa takwimu za mwaka 2020 za uchaguzi mlikuwa wa pili kwa wingi wa wapiga kura. Mwanza ilikuwa na majimbo na wapiga kura 1,800,000. Hizi ni takwimu za tume, sawa? Mwanza ina majimbo 9. Mnanifahamu? Mtwara, mkoa wa Mtwara ulikuwa na wapiga kura 930,000, una majimbo 10. Nyie Mwanza mna watu 1,800,000, mna majimbo 9. Mtwara ina watu 900,000, ina majimbo 10. Mnanielewa? Dar es Salaam ina wapiga kura kwa takwimu za tume za 2020, wapiga kura wa Dar es Salaam 3,427,000, ina majimbo 10, sawa na Mtwara yenye wapiga kura 900,000. Kwa utaratibu huo wa hovyo wa kutenga majimbo ya CCM kila uchaguzi mkuu tangu mwaka 95 inapata wabunge wa bure 60 kila uchaguzi.
Baba, tujae kushindwa.
Mahali penye wapinzani majimbo machache, penye ma CCM majimbo mengi. Zanzibar yote kwa uchaguzi uliopita ilikuwa wapiga kura 566,000, ina majimbo 50. Arusha, mji wa Arusha na wapiga kura 478,000, ni jimbo moja. Unanielewa? Ukichanganya jimbo la Temeke Dar es Salaam, ukachanganya na jimbo la Kigamboni, wapiga kura wake ni karibu mara mbili wapiga kura wa Zanzibar nzima.
Yes, baba.
Mgawanyo huo wa majimbo, narudia, kila mwaka, kila uchaguzi mkuu sisi wanapata kura 60, ni wabunge 60.
Ni aibu.
Mnanielewa? TUMECHOKA. Tunaibiwaje uchaguzi kwa namna nyingine?
Tumechoka sasa.
Tunaibiwa uchaguzi kwa sababu ya utaratibu wa hovyo wa kuandikisha wapiga kura. Wapiga kura ambao wanaandikishwa na tume ni wachache kuliko wanaoachwa, kwa sababu utaratibu wetu wa kuandikisha wapiga kura unasema ni mara mbili kwa miaka 5. Na mnafahamu wote ni mashahidi, tume ikija itaandikisha watu kwa wiki mbili tu, kwa haraka haraka, mamilioni wanaachwa. Ukienda Zanzibar, utaratibu wa uandikishaji wa wapiga kura unasema usipothibitisha kwamba wewe ni mkazi kwa miaka 3 huandikishwi. Yaani Mzanzibari akija Dar es Salaam akakuta kuna zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, anaandikishwa mara moja. Akienda kwao anaambiwa thibitisha kwamba wewe ni wa Vikokotoni kwa miaka 3. Kama na miaka 2 na miezi 11 haandikishwi. Matokeo yake ni kwamba kwa mwaka 2020 peke yake asilimia karibu 20 ya Wazanzibari aidha hawakuandikishwa au waliondolewa kwenye daftari la wapiga kura kwa kuambiwa hawajakaa mahali pao kwa miaka 3. Ndivyo CCM wanavyoshinda kwa utaratibu wa hovyo wa uandikishaji wa wapiga kura. Tunaibiwa uchaguzi waheshimiwa kwa utaratibu wa hovyo wa uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani na urais. Uchaguzi uliopita wagombea wetu CHADEMA wa ubunge 35 waliondolewa kwa sababu ya uteuzi mbovu. Wenye udiwani wagombea zaidi ya 1100 wa CHADEMA peke yake waliondolewa, walianguliwa. Walianguliwa si kwa sababu wana makosa, walianguliwa kwa sababu utaratibu wetu wa uteuzi wa wagombea ulivyo katika sheria ni mbovu, unaruhusu wagombea halali kuondolewa kwenye kinyang'anyiro na wagombea wa CCM kupitishwa bila kupingwa.
Walionewa baba.
Peke yake kwa mwaka 2020 tu wagombea walioingia bila kupingwa ni wengi kuliko uchaguzi mwingine wowote mkuu tangu tumeanza nchi hii. Mnanifahamu? Tunaibiwa uchaguzi, ndugu zangu, kwa kutumia utaratibu wa hovyo wa kampeni za uchaguzi. Mara unaitwa kwenye kamati ya maadili unaenda kufungiwa. Mara unapigwa mabomu kama mimi nilivyopigwa mabomu na makamu wangu. Mara unaambiwa nenda kwenye hiki, nenda. Mara unaambiwa hutafanya mkutano. Na vyombo vya habari ambavyo sheria inasema vitoe coverage ya uchaguzi sawa kwa sawa, vyote ni vya CCM. Na haya si maneno ya Tundu Lissu, ni maneno ya waliofanya utafiti wa hizi chaguzi zetu. Tumeibiwa uchaguzi siku ya uchaguzi wenyewe. Mawakala wetu hawaapishwi kwa sababu sheria inasema waapishwe na msimamizi wa uchaguzi wa CCM. Mawakala wetu hawaruhusiwi kuingia vituoni.
Feki zinaingizwa vituoni, kwenye kutangaza, kuhesabu kura zinahesabiwa vibaya, kwenye kutangaza matokeo yanahesabiwa, yanatangazwa hovyo. Tunaibiwa uchaguzi. Tukilalamika mahakamani, utaratibu wa kupeleka migogoro ya kiuchaguzi mahakamani si ni hovyo kweli kweli. Ndugu zangu, rais akiiba uchaguzi kama alivyoiba Magufuli na Samia 2020, huna pa kwenda. Wagombea wa ubunge wakiiba kama alivyoiba 2020, vile vile huna pa kwenda. Sheria inasema hivi, uende mahakama kuu. Sasa mimi fundi sana wa kupambana kwenye kesi za uchaguzi. Tawaambieni hivi, huo utaratibu uliowekwa kwenye sheria wa namna ya kutatua migogoro ya uchaguzi mahakamani umetengenezwa kwa namna ambayo badala ya kuondoa waovu waliochaguliwa kiharamia unawahalalisha. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Mwanza, tangu mwaka 65 tulipoanza kufanya kesi za uchaguzi, hujawahi kuona kwenye uchaguzi mkuu wowote wakiondolewa wabunge zaidi ya wawili au watatu, kwa sababu si kwa sababu hawaibi, si kwa sababu hawakosei, bali ni kwa sababu hawaondoleki kwa kutumia taratibu zetu za kimahakama. Tunaibiwa uchaguzi, ndugu zangu, kwa sababu ya tume ya uchaguzi ya mwenyekiti wa CCM. Narudia tena, tunaibiwa uchaguzi kwa kutumia tume ya uchaguzi ya mwenyekiti wa CCM. Mwenyekiti wa CCM siku zote amekuwa rais, na rais siku zote ameteua tume tangu mwaka 62, na rais anateua mkurugenzi wa uchaguzi na anateua wakurugenzi wanaokuja kusimamia uchaguzi na watendaji wa kule chini wanaosimamia vijijini na mitaani. Katiba yetu inasema vile vile wanafanya kazi kwa niaba ya rais, na rais ndiye mamlaka yao ya nidhamu, anaweza kuwaondoa. Hawa na CCM wanaosimamia uchaguzi, mnategemea tutendeaje haki badala ya kumfanya mwenyekiti wao wa chama chao ashinde uchaguzi? Sasa ndugu zangu wa Mwanza na viongozi wenzangu, haya ambayo nimeyasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ambayo nimeyasema, ukisoma taarifa za watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa tangu mwaka 95 utayakuta yote haya niliyoyasema. Ukisoma taarifa za watazamaji wa uchaguzi wa ile TEMCO iliyokuwa na makanisa, iliyokuwa na asasi za kiraia tangu mwaka 95 utayakuta. Ukiangalia kwenye taarifa za watafiti wa kitaaluma wa ndani ya nchi hii na wa kimataifa, hawa niliyoyasema utayakuta. Na mimi nimekaa nayo, nimeyafanyia kazi kwa miaka hii mitatu tangu tulipomaliza uchaguzi mkuu, uchafuzi mkuu uliopita. Kwa hiyo hiki kinachosema tumechoka sio kitu ambacho tumekiokota hewani. Tunakisema kwa sababu kimesemwa na watu wengine, na tunakisema kwa sababu kimetuumiza miaka yote hii. Tumechoka kuibiwa uchaguzi na tumechoka kulialia.
Tumechoka kukaa na njaa.
Sasa.